Ni stori kutokea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo mchungaji wa kanisa la The Early Church of Lord Yeshwah David Chirhuza mwenye umri wa miaka 33 ameweza kufikishwa katika mahakama hii, yeye na wake zake wawili wakikabiliwa na kesi ya kuingia nchini bila kibali. Inafahamika kwamba mchungaji Chirhuza hivi karibuni alizungumza na mmoja kati ya vyombo vya habari akijisifu na kujinadi kwamba yeye ameweza kuoa wake watatu na amebarikiwa kupata watoto sita. Mbali na mchungaji Chirhuza, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Esther Sebuyange mwenye umri wa miaka 27, Kendewa Ruth mwenye umri wa miaka 26 ambao ni wake wa mchungaji huyo na Samwel Samy mwenye umri wa miaka 22 ambaye yeye ni mdogo wa mchungaji huyo. Washtakiwa hao wamepandishwa kizimbani na kusomewa makosa yao mbele ya hakimu mkazi Agustino Mbando na kusomewa mashtaka mawili ya kuishi nchini bila vibali. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali kutoka idara ya uhamiaji Godfrey Ngwijo akisaidiana na Sita Shida walidai kuwa Septemba 2 mwaka huu 2019 eneo la Salasala Kilimahewa, Dar es Salaam, mchungaji huyo na wake zake hao walibainika kuishi nchini bila kibali. Katika shtaka la pili inadaiwa mchungaji huyo pekee alibainika kujihusisha na kazi za kanisa akiwa hana kibali cha kuishi nchini. Baada ya washtakiwa hao kusomewa mashtaka yao, mchungaji Chirhuza alikana shtaka lake la kwanza na kukiri shtaka la pili la kufanya kazi ya uchungaji bila kibali, huku washtakiwa wenzake wakikiri shtaka la kuishi nchini bila kibali. Washtakiwa wote walirudishwa baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana ikiwemo la kuwa na wadhamini wawili ambao ni watumishi wa serikali. Kutokana na hatua hiyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 9 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, mchungaji Chirhuza pamoja na wake zake wawili wameshindwa kutimiza masharti ya dhamana, ambapo mahakama hii imeamuru warudishwe rumande hadi hapo watakapotimiza masharti hayo, na kesi yao imeahirishwa hadi Septemba 9 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa. Kwa stori kali na update kama hizi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia endelea kupata taarifa kemkem kupitia mitandao yetu mingine ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lipotako kutokea mahakamani nikiwa Mika Ndaba, nyuma ya kamera akiwa Dala.